Licha ya kukutana na kufanya kikao kizito kati ya viongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na shirikisho la soka Tanzania TFF, lakini hatima ya kikao hicho haijawekwa wazi nini kinaendelea juu ya adhabu ya makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye usha subscribe. Karibu. Ni kwamba tunaambiwa tu sakata la Mwakalebela TFF giza nene. Sawa, ni kwamba hiyo ikiwa ni siku chache tangu serikali ziagize pande mbili kukutana na kumaliza tofauti zao kisha kuwasilisha uamuzi wao kama mrejesho baada ya Yanga kuilalamikia wizara kuonewa na TFF. Klabu hiyo ilipeleka malalamiko hayo kwenye Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na serikali kuagiza pande hizo kukutana na kupata muafaka. Yanga walipeleka malalamiko hayo ikiwa ni wiki moja imepita tangu Mwakalebela afungiwe kwa muda wa miaka 5 sambamba na faini ya shilingi milioni 5 baada ya kukutwa na makosa mawili. Juzi Jumatatu asubuhi, viongozi wa Yanga wakiongozwa na mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla walifika makao makuu ya shirikisho hilo na kufanya kikao ambacho serikali iliagiza kifanyike baina yao na TFF kumaliza sintofahamu inayojitokeza baina ya pande hizo mbili. Kikao hicho kilianza saa 4 asubuhi na kumalizika majira ya saa 8 mchana. Hadi wanatoka katika kikao hicho mchana, hakuna kiongozi wa Yanga wala TFF aliyekuwa tayari kueleza kilichozungumzwa, lakini ajenda kuu ilikuwa malalamiko ya klabu ya Yanga kutotendewa haki na TFF katika masuala mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa ambazo Talent Online TV tumezipata, upo uwezekano mkubwa wa Mwakalebela kufunguliwa kifungo cha miaka 5 cha kutojihusisha na soka sambamba na kuondolewa faini hiyo. Lakini pia tulipomfuata Mwakalebela kuzungumzia hilo alisema, mimi sijapewa taarifa yoyote kuhusiana na kikao, lakini kwani sikuwepo sehemu ya viongozi wa Yanga waliohudhuria katika kikao hicho, kwani waliohudhuria ni katibu Mfikirwa, lakini pia na mwenyekiti Mshindo Msolla. Ndivyo alivyomaliza hivyo Mwakalebela. Bwana, hii ni Talent Online TV na endelea tu kukaa na sisi. Mambo yatakuwa mazuri. Kikubwa tu ni kutufuatilia Instagram account yetu kule, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu. Niseme sina la ziada kutoka hapa Talent Online TV. Instagram account yangu kumbuka ni officially ali_sole. Basi utakuwa unapata habari zote hizi. Nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Kwa heri.